Kutoka kwenye ukumbi wa mikutano Serena Hoteli, hali ipoje hapo?
Hali ni shwari, kina Musonda, Fiston Kalala Mayele, kama ambavyo mnaona kwenye TV ndivyo ambavyo tamasha limetaradadi, mambo yamekuwa ya moto sana hapa. Kama huko mbali na eneo hili, tune to Azam TV hapo uweze kuona mambo yalivyo. Mambo ni mambo, mambo yametaradadi bwana.
Ilikuwa ni hesabu ya siku tatu, ikafuata hesabu ya siku mbili, hesabu ya siku moja, na leo jambo limekamilika. Furaha ya wananchi ama furaha ya wapenzi wa klabu ya Yanga ipoje maeneo hayo?
Na countdown ya siku zote hizo tatu, kuanzia countdown ya kwanza mpaka ya tatu, na leo ni short off ya tukio zima. Wanayanga tuliwaahidi furaha na furaha nadhani wameipata. Timu inapofanya vizuri inaweza kufanya kila kitu na kikaonekana ni kizuri, na ili ufanye kila kitu kionekane kizuri, basi uongeze na ubora mbali na uzuri, na kinawezekana kama kizuri lakini sio bora, na kinawezekana kama bora lakini sio kizuri. Kwa hivyo tunazingatia uzuri na ubora ndani yake. Hivyo sisi kama wananchi wana Young Africans tunawashukuru wanachama kwa support yao pamoja na mashabiki kwa vile ambavyo wanajisajili kwa wingi, nasi tunapata hamasa, tunapata moyo wa kufanya majambo tofauti tofauti kwa kuwatumikia wanachama pamoja na mashabiki wa Young Africans. Hivyo basi tumeamua kutambulisha uzi huu mpya ambao utakwenda kutumika kwenye kimataifa, na safari hii sio tu uzi. Uzi unavyong'aa ndivyo ambavyo Yanga itakavyong'aa huko kimataifa. Nikuahidi tu kwa Yanga msimu huu tunakwenda kufanya makubwa ambayo hajawahi kufanywa nchi hii.
Sawa sawa, kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa, mgunduzi ama mbunifu huyo Sheria Ngowi ameweza kutengeneza jezi ambazo naweza nikasema za kiupekee sana. Mapokezi yapoje kwa jezi hizo mpya?
Sisi kama kawaida mapokezi ni makubwa. Kwa hivyo ninavyokuambia watu wamesha demand sana hizi jezi na wapo tayari kuzinunua kwa gharama yeyote ile. Na sisi kama Young Africans kama kawaida utaratibu wetu tutauweka sawa, ni sehemu gani na sehemu gani zitapatikana, ikiwemo kwenye maduka ya GSM Malls yote, mikoa yote tutaweza kuzifikisha, pamoja na sehemu tofauti tofauti. Pia tutawatangazia watu ambao wanahitaji kuchukua kwa wholesale pamoja na retail, kwa maana ya kwamba jumla na rejareja. Hivyo watu wakae mkao wa kula, kwa maana Yanga hii sio Yanga ile. Hivyo tuna mambo mengi ya kufanya ambayo yatawaburudisha wananchi.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, klabu ya Yanga imetangaza jezi hizo zitauzwa kwa gharama za pesa za Kitanzania shilingi 50,000. Binafsi hamwezi kuona kwamba ni pesa kubwa sana kwa Mtanzania kuweza kukizi kupata jezi hizo?
Hiyo ni pesa ya kawaida kwa timu kama Young Africans ambayo ina mashabiki wengi na timu ambayo ina watu wengi, wanachama wa kutosha, na wanachama hawajawahi kuniangusha Yanga. Wao wapo kwa ajili ya timu yao, na hizo unavyoona tumetangaza bei, lakini demand imekuwa ni kubwa sana. Watu wamekuwa wakihitaji jezi hizo kwa ukubwa kiasi kwamba mpaka hivi sasa tunapokuambia hapa, ndugu mwandishi, kuna uwezekano pengine hata kesho kutwa zisifike hizi jezi zikawa zimekwisha, hata wachezaji.